بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba, nawaletea mfululizo wa vipindi vya somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za msingi, tukiwa tumejikita katika fani ya Qur'ani, ambayo katika fani ya Qur'ani ya somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za msingi kuna mambo kadhaa tunapaswa kuyazingatia kabla ya kuanza hata lile yanayopaswa kufundishwa darasa la kwanza. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kujua ni kuwa katika kufuatilia somo hili, maudhui ya Qur'ani kwa mtiririko wa vipindi hivi darasa la kwanza hadi darasa la saba, tunatarajia kwamba mwanafunzi wa somo la EDK ataweza kusoma Qur'ani, pia ataweza kuhifadhi Qur'ani, na pia ataweza kuzingatia mafundisho yake. Na hapa tukijikita katika kusoma sura tatu au juzuu tatu za mwisho za msahafu ambao ni juzuu ya 28, juzuu ya 29 na juzuu ya 30. Mwanafunzi atapaswa kusoma kwa hukumu na vile vile kueleza mafunzo yake katika sura hizi. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka atakayewaletea vipindi hivi, tukianza moja kwa moja na yale ambayo yanapaswa kujifunza kwa darasa la kwanza. Tukiangalia ujuzi na malengo katika fani ya Qur'ani kwenye somo hili darasa la kwanza, ni kuwa baada ya kumaliza darasa la kwanza, mwanafunzi anatarajiwa kuwa na ujuzi kwanza wa kusoma na kuandika herufi na maneno mepesi ya Kiarabu. Sio yote, lakini maneno mepesi katika Kiarabu mwanafunzi akimaliza darasa la kwanza ataweza kuyaandika. Lakini jambo la pili tunalotarajia ni kwamba mwanafunzi huyu ataweza kusoma na kuhifadhi kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Zilzila, yani idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Hayo ni mafunzo ambayo anapaswa mwalimu azingatie kwamba mwanafunzi wake ataweza kuyazingatia mafunzo hayo kutoka Surati Nas, alafu sura inayofuata mpaka Surati Zilzila, kijumlisha pamoja na Surati Fatiha. Nini mada ndogo zinazopaswa kufundishwa kwa hawa wanafunzi wetu wa darasa la kwanza? Na yeye mwanafunzi wa darasa la kwanza itabidi uzingatie malengo haya mahususi, ujue kwamba mwanafunzi anapaswa kuibainisha herufi za Kiarabu zinazoungwa na zisizoungwa. Kwa hiyo hapa tunapata picha kwamba kumbe herufi za Kiarabu kuna ambazo zinaungwa na kuna ambazo haziungwi. Lakini pia mwanafunzi anapaswa akimaliza darasa la kwanza kuweza kutaja herufi ambazo zinaungwa mwanzo, kuna nyingine zinaungwa katikati na nyingine zinaungwa mwisho. Mwanafunzi aweze kuzitaja herufi hizo vizuri. Lakini lengo jingine mahususi ni kuwa aweze kusoma herufi za Kiarabu. Hiyo ni mada ndogo ya kwanza ambayo mwanafunzi anapaswa ajue kumbe nikimaliza mwaka huu nitaweza kusoma herufi za Kiarabu, nitaweza kubainisha herufi ambazo haziungwi, nitaweza kubainisha herufi ambazo zinaungwa mwanzo, nitaweza kubainisha herufi ambazo zinaweza kuungwa katikati, lakini vile vile nitaweza kubainisha herufi ambazo zinaungwa mwisho. Lakini mada nyingine ndogo mwanafunzi anapaswa kujua ni kwamba ataweza kuandika herufi za Kiarabu. Kwa hiyo mwalimu na mwanafunzi anapaswa kujua Pamoja na mambo mengine yoyote anayoweza kuyafanya, lakini ajue kuna swala zima la uandishi wa herufi za Kiarabu. Ajue herufi ya Kiarabu inaandikwa kuanzia wapi na kukamilishiwa wapi na kadhalika. Kwa hiyo mwanafunzi atapaswa aweze kuandika herufi za Kiarabu kwanza zisizoungwa, na pili aweze kuandika herufi za Kiarabu zinazoungwa mwanzo, na vile vile aweze kuandika herufi za Kiarabu zinazoungwa katikati, na pia aweze kuandika herufi za Kiarabu zinazoungwa mwisho. Lakini mada nyingine ndogo ya tatu katika hawa wanafunzi wa darasa la kwanza ni kuweza kusoma maneno ya Kiarabu. Jambo la kwanza ilikuwa ni herufi za Kiarabu. Jambo la pili ni kuandika herufi za Kiarabu zinazoungwa, zisizoungwa, zinazoungwa mwanzo, zinazoungwa katikati na zinazoungwa mwisho. Lakini mada nyingine ndogo ya tatu ni kusoma maneno ya Kiarabu. Kwa hiyo tunatarajiwa kwamba mwanafunzi baada ya kumaliza somo hili, mada hii ya Qur'ani, ataweza kusoma maneno mepesi ya Kiarabu. Sasa tukianza na somo la kwanza kabisa katika hii Qur'ani, tutaanza kuzitazama herufi za Kiarabu. Lugha ya Kiarabu imeundwa na herufi zifuatazo. Ya kwanza wanasema ni alifu, inaonekana pale ya mwanzo kabisa. Ya pili ni be, wengine wanasema baun. Ya tatu ni te au taun. Ya nne ni se ambayo ni saun. Nyingine ni jim, nyingine ni he, nyingine ni khe, nyingine ni dal, nyingine ni dhal, nyingine ni re, nyingine ni ze. Hizi ni herufi 11, lakini zinaendelea na nyingine hapa. Kuna sin, kuna shin, kuna swad, kuna lad, kuna ta, kuna dhe, kuna ain, kuna ghain, kuna fe, kuna qaf, kuna kaf, kuna lam, kuna mim, kuna nun, kuna waw, kuna he, kuna lam alif, kuna alif hamza, kuna ye. Hizi ndizo herufi ambazo zinaunda lugha ya Kiarabu. Lakini ili herufi hizi ziweze kutamkika, kuna kitu wanachokiita irabu katika lugha ya Kiarabu. Irabu ndizo zinazofanya herufi za Kiarabu kuweza kusomeka. Hizi irabu ni alama ambazo zinaweza kuwekwa ama juu ya herufi au chini ya herufi ili herufi iweze kusomeka. Irabu za kwanza ni tatu, ambayo ya kwanza ni fatha ambayo huwekwa juu ya herufi. Ya pili ni kasra ambayo huwekwa chini ya herufi, na ya tatu ni dhamma ambayo huwekwa juu ya herufi lakini muundo wake unaonekana hapa. Sasa matumizi ya irabu yakoje? Tukianza na fatha. Fatha hufanya herufi za Kiarabu zilizowekewa alama hii juu yake kusomeka kwa sauti ya a. Inasomeka kwa sauti ya a. Kwa mfano, alifu ukiweka na fataha itasomeka a. B ukiweka na fataha itasomeka ba. Na t ukiweka na fataha itasomeka ta. Th hali kadhalika itasomeka sa. Jim itasomeka ja. He itasomeka ha. Khe itasomeka kha. Dal itasomeka da. Dhal itasomeka dha. Re itasomeka ra.
Z itasomeka za, sin itasomeka sa, shin itasomeka sha, swadi itasomeka swa, ladi itasomeka la, te itasomeka ta, dhe itasomeka dha, ain itasomeka a, na ghain nayo itasomeka ga. Halikadhalika fe nayo itasomeka fa, qaf itasomeka qa, kaf itasomeka ka, lam itasomeka la, mim itasomeka ma, nun itasomeka na, waw itasomeka wa, he itasomeka ha, hamza itasomeka a, na ye itasomeka ya. Hizi ni herufi ambazo zimewekewa fatha na namna yake ya kusoma ni hivyo kwamba ya kwanza itakuwa ni a, kisha ba, kisha ta, na hiyo nyingine sa, kisha ja, kisha ha, na inayofuata ni kha, alafu da, za, ra, za, sa, sha, swa, la, ta, dha, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, a na ya. Hizo ndio namna ambavyo herufi za Kiarabu zinatumika katika kuonyesha sauti kwamba zinatumika kwa tamko la a. Na sasa hebu tuangalie alama nyingine au irabu nyingine ambayo si nyingine ni kasra. Hii kasra ni herufi za Kiarabu ambazo zikiwekewa alama hii ya kasra, chini yake inasomeka kwa sauti ya i. Inasomeka kwa sauti ya i. Kwa mfano, tukianza na hizi herufi ya kwanza kwa mfululizo zilizopangwa, ya kwanza itasomeka ni i, maana alifu imewekwa kasra itasomeka i, b nayo imewekwa kasra itasomeka b, t nayo imewekwa kasra itasomeka t, c imewekewa kasra itasomeka c, jim ikiwekewa kasra itasomeka j, h ikiwekewa kasra itasomeka h, kh ikiwekewa kasra itasomeka h, dal ikiwekewa kasra itasomeka d, zal ikiwekewa kasra itasomeka z, re ikiwekewa kasra itasomeka ri, ze ikiwekewa kasra itasomeka zi, sin ikiwekewa kasra itasomeka si, shin ikiwekewa kasra itasomeka shi, sad nayo ikiwekewa kasra itasomeka swi, lad ikiwekewa kasra itasomeka li, ta ikiwekewa kasra itasomeka ti, na dha ikiwekewa kasra itasomeka dhi, ain ikiwekewa kasra itasomeka i, ghain ikiwekewa kasra itasomeka ghi, fe ikiwekewa kasra itasomeka fi, qaf ikiwekewa kasra itasomeka qi, na kaf ikiwekewa kasra itasomeka ki, na lamu ikiwekewa kasra itasomeka li, mim nayo ikiwekewa kasra itasomeka mi, nun ikiwekewa kasra itasomeka ni, na wao ikiwekewa kasra itasomeka wi, he ikiwekewa kasra itasomeka hi, na hamza ikiwekewa kasra itasomeka i, na ye ikiwekewa kasra itasomeka i. Kwa mfululizo tunaweza tukasoma E, B, T, C, G, H, H, D, Z, R, Z, C, Sh, S, L, T, Z, I, G, F, K, Ki, Li, Mi, Ni, Wi, Hi, I, Yi. Kwa hiyo hizo ni herufi zikiwekewa kasra. Kwa hiyo somo letu la leo tutakomeshea hapa katika matumizi ya irabu. Kipindi chetu kingine tutaendelea irabu, lakini tunaangalia swala zima la kuwekewa dhamma, kisha baada ya hapo tuweze kuangalia maneno mafupi mafupi. Hadi kipindi kijacho tutakapoendelea kuwaletea tena juu ya matumizi ya irabu katika swala zima la usomaji wa Qur'ani. Ni wageni, assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.